Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Sijui hata Mungu mimi niseme nini. Mimi sijui nilie, sijui nifanye nini, hata sijui niseme nini. Pastor, mimi niletewa pesa dola za kutoka nchi za nje. Na zilikuwa kwa gari ya kijana yangu. Kama mimi nauza mboga, nilitoka hivi vile nilikuwa nauza mboga. Mwishowe Saidu akakuja na huyu mtoto ni marafiki hawa watoto. Wakafanya nini? Wakaleta pesa.
Nani?
Mashahidi, rafiki ya huyo kijana yangu.
CID.
Wakaenda kwa banki wakabadilisha pesa, wakabadilisha milioni 10. Kumaliza kubadilisha milioni 10, wakakuja mahali nausia mboga. Wakaniambia, "Maadhe, si tumekuachia hii milioni 6." Wakaenda na huyu kijana yangu. Sasa nikasema mimi sitaingiza pesa hii kwa nyumba, nilikuwa nauza bama. Mimi nikaanja tu mwendo na hiyo pesa na gunia yenye walinipatia mpaka hapa kwako.
Ukafanya nini?
Nikaweka pesa kwa gunia mpaka hapa. Nikasema sitatumia kabla sijafika kwa Pastor Ezekiel, sijui ni ya ukweli, sijui ni ya uongo, sijui ni ya wameua mtu, mimi sijui. Huyo mtoto akaniambia ati amepelekwa kwa shahidi huko mlimani.
Nani?
Huyo kijana wangu anaitwa Ronaldo Okelo.
Alipelekwa huko kwa nini?
Sasa hapo ndio sijui.
Pesa ziko wapi?
Pesa ndio hizi. Sasa mimi sijui. Sasa sijui kama walitoa hiyo pesa wanipe ndio sanduku. Wakaenda na mtoto yangu.
Walitoa wapi? Walitoa hii pesa ilikuwa ndani ya Kazi ya Uber.
Anafanya kazi ya Uber. Na ilikuwa ni madola kutoka Amerika. Sasa hao mashahidi wakakuja kwangu, ni rafiki ya kijana yangu. Wakaenda wakabadilisha pesa. Wakaniletea pesa. Mimi nimekaa hivi kwa soko. Sina chochote yenye nilikuwa nauza, nilikuwa nimekaa hivi. Nikasema mimi sitaingia na hii pesa kwangu. Mimi wacha tu mwisho ni kwangu kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Mombasa ndio mwisho. Na ndio hizi. Kwa sababu sijui kama wamenipatia ndio ikuwe mchango ya mtoto wangu, vile wameenda na yeye mimi sijui.
Kwa hivyo wamekupa hii ni moja. Nyingine iko wapi? CID wameenda na mtoto na wameacha pesa.
Mtoto wangu hajapatikana, walienda na yeye.
Walienda na yeye lini? Walienda na yeye siku.
Mwisho ni hapa.
Walienda na yeye siku gani?
Jana usiku, na mimi nikapanda tu gari usiku hiyo saa moja.
Na ni kweli wamekuachia pesa. Wengine macho yao yameanza kubadilika. Ni milioni 6 hiyo.
Na hao wengine wakaenda na zao, mapolisi wakaenda na zingine.
Wameenda na hizo ine.
Wameenda na hizo ine. Na zingine ziko hapa
Pamoja na za Tanzania.
Sasa sijui kama waliniachia hii pesa ndio waliniambia mtoto wangu wameua ako pale nipeleke nyumbani, mimi sijui.
Na wakati wanaenda na mtoto wako walikuambia?
Hawakuniambia, walikuwa na yeye kwa gari, hata hiyo gari ya shahidi ndio ilinibeba.
Ndio ilikubeba?
Ilinibeba ikaniwacha Bama mahali nausia.
Ilikutoa wapi hiyo gari ya CID?
Ilinitoa pale Jogoo Road tu hapo.
Ikakuchukua ikakupeleka?
Hao wenyewe ndio waliniita, kuja uchukue hizi pesa. Hao wenyewe ndio wameniita. Na wenyewe ndio walinipatia hii pesa. Ikifika saa nikaambia watoto wangu mimi siendi kwa nyumba. Mimi mwisho wangu ni kwa madhabahu ya Pastor Ezekiel.
Ni marafiki za kijana au ma CID?
Kijana yangu.
Wewe unawajua? Unajua pale wanafanya kazi
Mmoja anafanya Buruburu.
Buruburu. Huwa wanatembeleanga na rafiki.
Wanatembeleana hata ugali napigana kwa nyumba wanakula. Hao sasa ndio walienda kubadilisha hizi pesa na ndio wakanigawa hizi, wakaniwekea kwa hii paper bag.
Hawaja
Wakaniambia madhe utabeba, nikasema mimi nitabeba pesa.
wakakuweke. Saa hizo kijana wako alikuwa wapi?
Walikuwa na yeye kwa gari wakagawana pesa yenye walikuwa naye hapo kwa gari. Sasa ikifika saa 1 nikiwa River Road kwa gari ya Mombasa, ndio kijana ananiambia madhe, Solo amenipeleka wapi? Kwa shahidi huko Mlimani.
Solo nani?
Huyo sasa huyo kijana.
Huyo?
Huyo kijana, huyo super shahidi.
Oh, huyo CID amempeleka
Ati yeye mwenyewe ameniita na simu na amenipeleka shahidi polisi nini Mlimani.
Mlimani.
Ya. Sasa sijui kama hii ndio nimepewa ya masanduku, mimi sijui.
Na umeongea na kijana wako tena?
Nimeongea na yeye nikiwa natoka Mombasa, kama tuko hapa kwa mlango, nikamwambia niko kwa gari sikusikii.
Alikuwa anasema nini?
Akaniambia wampelekee chai baada yako Mlimani.
Nani ampeleke chai?
Kijana wao mwingine ampelekee chai.
Ndugu yake.
Na sasa simu zangu zote zimesima.
Okay. Sasa tunafanya hivi. Hii fedha tutahakikisha kwamba iko salama na ni yako. Unaelewa? Mimi nitahakikisha iko salama na ni yako.
Amen.
Ufuatilie mtoto wako mpaka ujue mahali yako na mahali yamewekwa.
Mahali yako.
Baadaye ukiulizwa swali lolote, usijibu kitu cha uongo, jibu kile ambacho uliambiwa na kijana wako na au ma-CID.
Ndio.
Sababu maisha ya mtoto wako ni muhimu kuliko kiwango chochote cha pesa.
Amen.
Kama angekuwa amefanya makosa, wangekwambia mama, mtoto amefanya makosa, tunamchukua tunaenda naye, si ndio? Lakini ikiwa wanachukua dola wanaenda wanabadilisha.
Waliyekuja kwangu kwanza wakaniwachia hizo madola. Mi wakaniambia watu wanaenda kutafuta mahali itabadilishwa. Sasa ile walipata wakaenda Isili wakakosa. Mwisho wakakuja na gari yao. Wakaniambia niwapatie hizo pesa, wamepata mahali ya kubadili. Mimi sikukataa kulingana, mimi sijui mahali zimetoka. Mimi nikabeba nikapeana. Mwishowe wakaambia, walikuwa wanatumia hiyo simu ya huyo shahidi. Shahidi akasema tumeshapata Mama Ronaldo, tumeshapata. Kuja hapa petrol station tukugawie yako na si tubaki na yetu.
Na kijana ulipoongea na yeye
Aniambia ati hiyo pesa ilibaki kwa gari, ilikuwa na mchina na ndio ilibaki kwa gari madollars. Na nikamuuliza, hii pesa niambie ukweli, kwa sababu mimi vita wizi sitaki, nataka uniambie ukweli. Akaniambia mama, ndio vile nimekuambia, Mungu ametutoa kwa umaskini, hiyo pesa ndio hiyo, beba baba yetu vile ako mgonjwa nyumbani, enda umtibu nazo. Wakaenda nazo na huyo kijana na gari ya shahidi. Ikifika jioni saa 2 ananipigia simu nikikuja kwa gari ya Mombasa nikiwa River Road, ati maadhe wameniweka Solo huyu ameniweka kwa gari, ameniweka kwa seli, amenibeba na gari akaniita, akanibeba akaniweka kwa seli Kilimani. Sasa yako Kilimani.
huwa nafundisha nikisema heri chako cha haki hata kama ni kidogo, cha mwingine hata kama ni Mchina muachie Mchina ukule yako. Usiwahi kumtibu baba na pesa ambazo unajua ni za mtu na huwezi kumregeshea. Haya ni makaratasi huwa yanaisha. Amen. Haya ni makaratasi yamechapishwa hapa Kenya huwa yanaisha. Lakini mtu anaweza akabarikiwa mpaka akawa bilionea kuliko hizi za wenyewe. Sababu ni jasho la mtu alisahau kwa gari, si ndio? Jambo la pili, wakati mtu anafanya kazi ya uaskari, Ni vyema tulinde usalama wa watu. Amen. Ni ushauri wangu kwa maaskari. Watu wanawaamini na mali yao na wanawaamini ya kwamba mtatunza mali yao. Hakuna haja roho yako igeuke mara moja na usahau usalama wa raia, ukaanza kuona uzuri wa fedha na ukasahau usalama wa raia. Unajua kunao watu ambao hawajawahi ona milioni 1, ndio leo mara yake ya kwanza anaona milioni ngapi? Hata wewe hujawahi ona. Kwa hivyo akili yako ishabadilika hapa tayari.
Nini nimebeba tu kwa hii kitu.
Hapana, hii maisha ya yule mtoto ni muhimu kuliko hata bilioni ngapi. Maisha ya yule kijana ni muhimu. Heri Mchina achukue pesa zake, wale maaskari waende wapeane zile zingine, kijana arudi afanye kazi ya Uber. Mungu abariki kazi ya mikono yake.
Amen.
Mama, unaweza kubali mtoto wako akufe na ubaki na hii
Hapa ndio umeona nimekimbia. Wewe huoni hata niko na afron.
ya kazi?
Sijalipa hata mboga ya watu. Mimi nimekimbia tu na kuingiza vitu kwa gari na kuanja mwendo na kwenda River Road na kukata tikiti na kuanja mwendo mpaka hapa. Sijakula kutoka jana. Nikasema baba yangu ni ya Pastor Ezekiel. Na mwisho ni hapa. Na nimeingia kweli nazo tu, nimekaa hivi kwa gari tu kama nimeshika hivi. Mpaka hapa ndio mwisho wangu. Kama ni ya ukweli, hata kama Mungu ananibariki iwe sawa. Na hawezi kuniambia ndio hiyo imenimalizia mashida, na arudi achukue mtoto wangu tena, wamegawana pesa, arudi achukue mtoto wangu aweke ndani ya seli. Hiyo ndio imenifanya mimi nikimbie mpaka hapa.
Heri makaratasi ya pesa yarudie mwenyewe, lakini mtoto arudi akiwa mzima. Sasa sijui vile utaibeba, sababu hapa wengine akili ishabadilika.
Ni hiyo tu bwana mwenyewe, mtoto wa Mungu.
Si hapo ni ukweli?
Nimeshukuru. Asante. Asante, nimeshukuru.
Okay.
Alafu tu mtoto wangu tu ndio mimi nalia, sijui kama wameshaua, mimi sijui.
Hapana. Sababu si uko na namba yake.
Niko simu yangu ni mteja.
Utayacharge tu. Nitakupa security wetu mbele ya hii kanisa. Wataenda na wewe kwa ofisi. Kila kitu utarekodi vizuri. Si kamera hizi zinachukua? Si tuko live? Ili kila kitu kibakie hivyo cha haki.
Amen.
Hata wakati mapolisi watakuja wanataka kujua, tutawafungulia, tutawaambia ndio hii mama, ndio huyu, jameni mrudishieni mtoto wake, pesa ziende kwa wenyewe.
Amen. Asante.
Nitakuombea mwanao arudi.
Amen.
Joy, chukua huyu mama na hii fedha, muende muandike kila kitu kikae vizuri pamoja na documents zake. Mama, we sasa utoki hapa au utoki New Life mpaka utoke uende huko, sababu sitaki polisi anifuate hapa na wewe hauko,
Sawa.
wasije wakasema mimi ndio niliiba. Chukua tu. Wewe umekataa pesa, mimi ndio nitaikubali. Mama, hata mimi hiyo pesa singeichukua mimi. Mtoto wangu nipotezea alafu unanipa pesa? Hapana. Nenda na yeye tu a record pamoja. ID yako uko nayo? Kitambulisho chako iko?
Sangu najua na nini? Najua na namba.
Haujabeba.
Sikubeba, sikuingia kwa nyumba mimi. Sikuingia kwa nyumba.
Lakini nitakupa mahali pa kulala, mimi nitajaribu nikutunze mpaka saa ile tutapata ukweli wa hii.
Asante.
Hapa huwa kuna maaskari, kuna mapolisi wanaweza kupa ulinzi.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hizi vitu huwa ni makaratasi tu, isikusumbue akili. Heri ufanye hiyo yako ya mboga, Mungu akuinue pole pole kuliko umwagikaji wa damu. Pole pole tu. Watu wanaenda na damu za wengine kwa sababu ya vitu kidogo sana, vitu kidogo sana. Usiwahi sumbuka akili ukapoteza nyota yako sababu ya pesa. Nyota huleta pesa, pesa haileti nyota. Ninaamini hiyo kitu imekuwa captured live kwa TV, iko kwa YouTube, iko Facebook, iko kila mahali. Amen. Ili huyo mama mtoto wake asipoteze maisha, na hiyo pesa pia sisi nimehesabu mbele yenu. 1, 2, 3, 4, 5, si ni 6? Ombi langu ni kwamba kijana huyo awe hai na kijana arudi aishi na mzazi wake, awe mzima, alee familia yake. Dunia hii watu wanafanya vitu vingi sana kuumiza wengine. Heri ukule yako tu, heri ukule yako yako tu. Tena wanabadilisha vizuri, kuna stika ya Central Bank nimeiweka wazi ili mtu asije akasema zilikuwa milioni 10, Pastor Ezekiel ndiye ako na 4. Ingekuwa ni Nairobi, ingehesabiwa hapo, ibada ingeisha. Kwa nini? No, pesa zitaisha, lakini injili itasonga tu. Every time I teach you, believe in the power of the source, not ready-made, not take away. Do not be carried away by any amount of money. You have more value. Your spirit has more value than any amount of money. Wanangu, mkiamini Mungu atawabariki. Na nyinyi wachungaji ambao mnalea watu in such a scenario, tetea haki na utetee ukweli. Na kama huwa unafanya vitu live, ziendelee kufanywa na ziwe wazi, because our society is rotten, inahitaji uwazi na haki. There is no amount of money that can purchase a life of a human being. No amount of money. Number 2, hata upate hizo pesa, ikiwa zinadondoka vile tunasema Kiswahili, Kitanzania, zitaanguka tu, zitaisha tu, mpaka ujiulize mtoto wangu alipotea wapi na pesa ziliishia wapi? Au ni makaratasi tu, makaratasi tu. Na haizuii aliyekuwa anatengeneza kutengeneza zingine. Unakimbia na dola, anatengeneza dola zingine. Aliyebarikiwa amebarikiwa hata ukimuibia. Na waomba wanangu, Mungu awabariki na chenu na mzidi kuwa waaminifu. Uzidi kuwa mwaminifu tu. Pata kile chako tu kwa roho safi. Nanyi wachungaji mnapofanya huduma, unajua sijui hii ibada ya Abrahamic Star iko na nini. Nimefanya Abrahamic Star Services, lakini mara mwingine anakuja anakuambia nimechinja chinja mke wangu nimemwacha huko.
Mwingine naye anakwambia nimebeba mamilioni, nimefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ni kwamba ikiwa hauna Mungu tajiri kuliko pesa, pesa zinaweza zikakubeba. Wachungaji, wahudumieni washirika kwa gharama zote. Lindeni maisha yao kama dhahabu. Usinunuliwe kwa shilingi moja, na usipoteze maisha ya mshirika wako. Mtunze jinsi ambavyo unajitunza. Haina neno. Huyo mama atahudumiwa tu, atalindwa tu vizuri, atalala mahali pazuri, hiyo pesa itakuwa mahali pazuri tu. Amen. Itakuwa mahali pazuri tu, hakuna mwizi ataingia. Baada ya hapo, kitambo ifike asubuhi, tutakuwa tumefuatilia, tumejua ilianzia wapi, imetokea wapi, imefikia wapi. Amen. Na ikiwa inakabidhiwa kwa watu wanaohusika na sheria, kila kitu. Jambo la kwanza, huyo mama natamani nimpe wakili ili asije akabandikiwa vitu vya uongo. Amen. Si hata hajafika nyumbani, hata zile aliyokuwa anauza amezibeba tu hivi. Apate wakili ambaye anaweza kuhusika na mambo hayo, afuatilie mtoto wake, afuatilie mambo hiyo ya hiyo fedha. Wenye fedha wachukue fedha, mtoto aachiliwe huru. Bwana Yesu asifiwe. We are living in a corrupt world. You don't know when the life of your son will be sold. You don't know. Usiwahi uza roho yako na pesa. Pesa unaweza kutengeneza mingi sana, lakini huwezi kutengeneza roho ya mwanadamu hata siku moja. There are people who value these papers. They don't value the spirit that makes the paper. And they don't care. Lakini mimi nawafundisha msishtuliwe na haya makaratasi. Dunia hii tuliipata na makaratasi yake, tutaishi hapa na makaratasi yake, tutayaacha na makaratasi yake, lakini tutabaki na Yesu wetu. You must know God and believe God more than anything. Ushuhuda mwingine, tuachane na hiyo. Wewe achana pesa zilikuwako. Oh, yule mama ambaye kijana wake alimpa mamilioni, umemaliza vizuri na mapolisi? Ha?
Nishikwe.
Ha?
Naambiwa ati Kilimani watu wangu wameenda huko, wanasema ati natafutwa nishikwe.
Unatafuta ushikwe? Haina neno. Hakuna mtu ambaye hajafanya makosa anashikwa. Ulipewa fedha, ukachukua fedha, ukakabidhi. Hata ukishikwa hauna makosa. Hata mimi nilishikwa, sikuwa na makosa.
Amen.
Sawa? Tuko na contacts zako. Malizana na wao. Sawa? Malizana na wao. Sawa? Alafu rudi hapa kwa hii ofisi.
Mpelekee Pastor Sarah microphone akuambie kile ambacho mimi na yeye tumepanga kufanya.
Amen.
Mpelekee tu mama microphone. Mama, tumepanga kumfanyia nini
Kumsaidia.
kwa biashara yake?
Ndio.
Sababu alifanya kitendo cha uaminifu, hataki uizi kwake, hataki lawama kwake.
Sana. Kweli. Kweli.
Aende amalizane na hiyo kesi, na nilimpa lawyer. Si aliregesha pesa? Si mama aliregesha pesa? Mami, si ulikuwa na lawyer wakati unaandika?
Nilikuwa na lawyer.
Hata wakushike itafuatiliwa hivyo, sawa? Lakini mimi na mke wangu, ukishamalizana na hao, mimi na mke wangu watu wawili tumeamua tukupe shilingi milioni 1 uende ufanye biashara. Uende ufanye biashara. Malizana tuna wao tu vizuri. Hiyo ndio maana hiyo kitu niliweka wazi. Maaskari walipokuja nimeita lawyer, akawa na wewe na wao mpaka pesa wamechukua yote. Lakini New Life wanangu hawaibi na wanangu hawachukui ya mtu, wanabarikiwa kwa usafi. Najua huna kazi. Ulikuwa unafanya biashara gani? Biashara ya nini?
Nauza mboga Bama na watoto watatu ni wenda simu.
Nani?
Watoto watatu ni wenda simu, mimi ndio ninawalisha
Wanani hao?
wangu.
Watoto wako
Watatu.
ni waenda wazimu. Na unauza nini?
Nauza mboga Bama.
Mboga. Ni sawa. Si uko na nyumbani?
Niko na nyumbani Budalangi.
Utaenda tu wakikwambia hivi hivi, uko na namba ya wakili, ukipigiwa simu unamwambia wakili, sawa?
Sawa.
Mimi nitalipa wakili.
Amen. Asante, nimeshukuru Pastor. Ndio uliona nilikimbilia hapa, ndio uliona nilikimbilia hapa maskini kama
Mimi nitalipa wakili. Sababu haukutaka kuiba. Mtu apewe milioni 6 aseme jameni, mimi nataka mtoto wangu, sitaki mamilioni.
sikuchukua hata shilingi.
Na sisi pia kama kanisa tukapigia maaskari Nairobi, wamekuja kutoka Nairobi, tumewakabidhi pesa. Si tumefanya vizuri?
Amen.
Tumekabidhi maaskari wote hiyo pesa, wakili akiwa hapo na huyu mama akiwa hapo, na akaandika. Wakija kumchukua, si hata nyinyi ni mashahidi, si wakili ni shahidi, si Mungu ni shahidi. Mtu mzuri ni mzuri kiwango gani apate hiyo pesa na arudishe? Hata ukienda kumfunga, si hata ni wewe unaweza kufungwa huko, hata unaweza kujifuta kazi ukiwa polisi. Mtu kama huyo hauwezi mfunga. Lakini hata hakumaliza kufanya biashara yake, akabeba akaleta huko, akabaki hivyo. Wewe malizana na wao tu, uko na namba za ofisi hiyo. Tumeongea asubuhi na mke wangu, tukaambia Mungu alitutoa mahali, Mungu alitutoa mahali. Sisi tunauza kuku na mayai na ng'ombe. Mungu alitutoa mahali. Utakuja tu, sababu sitaki waanze kusumbua. Oh, Pastor Ezekiel amekupa pesa, toa hapa, unafungwa hapa. Kuna mtu anakufunga? Hakuna pesa za mtu umeiba.
Amen. Nimeshukuru.
Baadaye utakuja utafungua account iwekwe hapo, ni kuombe. Kama zingine utajenga nazo, jenga nazo. Zingine anzisha biashara ufanikiwe. Mungu anajua mahali tunatoka na kule tunakoenda. Mungu ndiye anajua. Mungu ndiye anajuanga. Ni mwanangu, ni mwanangu.
Ingekuwa ni wengine wangepotea, wakishashikwa na polisi ndio wanasema pasa, mapolisi wananisumbua, si ndio? Lakini yeye alisema, babangu, sisi haukutuambia tuibe. Mi pesa ndio hiyo, mi nataka mtoto wangu. Na sisi kama kanisa hatuchukui pesa za mtu. Mapolisi njooni, mko na namba yake eh?